Praise God, everyone.
Amen.
Let us now shift our focus to our today's fellowship, which is starting right now.
Amen.
Kwa wakati mwingine kabla tujaanza, naomba tuchukue dakika chache tuombee mambo machache na tuweze kujitakasa mbele za Mungu wetu, ili ya kwamba tunapoingia katika ushirika wa siku ya leo tukaweze kukubalika machoni pake na tukaweze kuwa wasafi machoni pake. Kwa wakati wa sasa ningeomba sote tukapate kusimama tunapoelekea kuanza ibada yetu ya siku ya leo. Tafadhali tusimame.
Msichana na Wamira Maronje. Hii microphone haiko on. Hebu angalisha hivi. Iko on? Imewaka?
In just 2 minutes, I pray that you take your time. Let us shift our focus from our lives. Let us shift our focus from our troubles. Let us shift our focus from our problems. And then let us turn our focus to Christ this evening. It is a moment that I pray that we go before the eyes of the Lord. Let us exalt the name of the Lord. Let us adore him for who he is in our lives, for who he has been in your life, for what he has done in your life. Do not think about your problems. Do not think about what you are going through at this moment. But at this hour, I pray that you may exalt God for who he is. Just for 2 minutes, exalt God.
We exalt your name, my Father.
Then we're going to continue from there.
There is no one like you, my Father.
Our Father in heaven, this evening your sons and daughters, we come before your presence.
Hakuna aliye kuabudu.
We come before your presence, Lord Jehovah Father, to exalt you for who you are in our lives. We exalt you this evening, Lord Jehovah Father, for you who have been in our lives, Lord Jehovah Father. You are the creator, Lord Jehovah Father, of everything in earth and in the heavenly bodies, Lord Jehovah Father.
There is none like you, my
Wewe ndiye Mungu ambaye uliyeviumba vyote, Mungu Jehova. Wewe ndiye Mungu ambaye unatupa pumzi kila asubuhi, Mungu Jehova.
There is no one like
Kila siku, kila uchao, Mungu Jehova, tumeuona mkono wako, Mungu Jehova. Asubuhi, jioni ya leo, Mungu Jehova, tunalitukuza jina lako kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Jioni ya leo tunakutukuza wewe, Mungu Jehova, kwa sababu umekuwa mtakatifu ndani ya maisha yetu, Mungu Jehova. Umekuwa mwaminifu ndani ya maisha yetu, Mungu Jehova. Umezidi, Mungu Jehova, kusimama na maisha yetu, Mungu Jehova. Ndani ya maisha yetu tumeuona mkono wako, Mungu Jehova. Umejaa, Mungu Jehova, na upendo, Mungu Jehova. Upendo wako ndio ambao umetubeba, Mungu Jehova. Upendo wako ndio umetufikisha dakika ya sasa, Mungu Jehova. Wewe ni Mungu ambaye, Mungu Jehova, zaidi ya yale ambayo tunakutendea Mungu Jehova, hujatuachilia Mungu Jehova.
Tunakualika jioni ya leo.
Nguvu zako zimeonekana ndani ya maisha yetu, Mungu Jehova. Nguvu zako zimezidi kudhihirika ndani ya maisha yetu, Mungu Jehova, ndani ya nafsi zetu, Mungu Jehova. Tumejawa sifa na maabudu kwako, Mungu Jehova, kwa maana wewe Mungu Jehova, hakuna kumlinganisha na wewe, Mungu Jehova. Hakuna ambaye anaweza tupenda jinsi ambavyo umetupenda. Hakuna ambaye, Mungu Jehova, anaweza kuwa na upendo mkubwa kama wako, Mungu Jehova. Neno lako lasema, Baba yangu Jehova, ulitupenda hata pale, Mungu Jehova, tulikuwa bado tunatenda dhambi, Mungu Jehova, tulikuwa bado kwenye uovu wetu, Mungu Jehova. Upendo wako, Mungu Jehova, umekuwa mkuu, Mungu Jehova. Upendo wako, Mungu Jehova, umekuwa mkuu ndani ya maisha yetu, Mungu Jehova. Uhimidiwe Baba yangu Jehova jioni ya leo. Pokea sifa, Mungu Jehova, jioni ya leo, Baba yangu Jehova. Wewe Mungu Jehova, tuna Mungu mwingine, Mungu Jehova. Sisi jioni ya leo, Mungu Jehova, tutatambua ndani ya maisha yetu, Mungu Jehova. It is all you, Lord Jehovah Father. It is only you, Lord Jehovah Father. It's only you, Lord Jehovah Father, the Rock of Ages, Lord Jehovah Father, the living God, Lord Jehovah Father, the present God, Lord Jehovah Father, the God who has unfailing love towards his people, Lord Jehovah Father. Sante Baba yangu Jehova, ukapokee utukufu kwa sababu wewe ni Mungu Jehova, ukapokee sifa na utukufu kwa sababu wastahili Jehova, ukapokee sifa na utukufu kwa sababu wewe ndiye mweza. Oh Lord Jehovah Father, it is only you this evening, Lord Jehovah Father. This evening is all about you, Lord Jehovah Father. It's not about us, Lord Jehovah Father, but it's about you, Lord Jehovah Father. Your sons and daughters are grateful unto you, Lord Jehovah Father. Ni asante Baba, ni asante Mtakatifu. Kwa wakati mwingine naomba kwamba tukapate kujitakasa machoni pa Mungu wetu, kwa sababu pengine kwa njia moja ama nyingine tumejichanganya katika wiki hii, tumefanya yale ambayo hayastahili machoni pa Mungu. Lakini dakika ya sasa, ndugu yangu, dada yangu, chukua muda huu ukajitakase mbele za Mungu, ya kwamba tunapoendelea na ushirika wetu utakuwa yule ambaye anakubalika machoni pa Mungu. Our Lord Jehovah Father, we come before you once again, Lord Jehovah Father. Tunakuja mbele zako tukitambua kwamba sisi ni watenda dhambi kwa njia moja ama nyingine, Mungu Jehova, tumefanya yale ambayo hayastahili, Mungu Jehova, kwa njia moja, kwa kujua ama kwa kutojua, Mungu Jehova, tumeenda kinyume na mapenzi yako, Mungu Jehova, tumefanya maovu machoni pako, Mungu Jehova. We have done very terrible sins before your eyes, Lord Jehovah Father. We have been terrible before your eyes, Lord Jehovah Father. We have sinned, Lord Jehovah Father, without any shame in our lives, Lord Jehovah Father. We have done filthy things, Lord Jehovah Father. But this evening, Lord Jehovah Father, neno lako lasema, Mungu Jehova, ya kwamba tutakapokurudia wewe Mungu Jehova, tutakapoliitia jina lako wewe Mungu wangu Jehova, wewe ni Mungu ambaye amejawa na wema, Mungu Jehova, utasikia sauti zetu, Mungu Jehova, na utatukomboa, Mungu Jehova. Jioni ya leo, Mungu Jehova, tuomba kwamba ukatusamehe, Mungu Jehova, ukatusamehe pale, Mungu Jehova, tumeenda kinyume na mapenzi yako, Mungu Jehova. In every instance, Lord Jehovah Father, that we have fallen short of your glory, Lord Jehovah Father. This evening, my Father, I ask for your forgiveness, Lord Jehovah Father. May you have mercy upon your sons and daughters. May you have mercy upon our lives, Lord Jehovah Father. Remove every stain of sin in our lives, Lord Jehovah Father. Remove every stain of sin in our hearts, my God, Lord Jehovah Father. And fill our hearts, Lord Jehovah Father, with the power of the Holy Spirit, Lord Jehovah Father, that we will not sin against you anymore, Lord Jehovah Father, that we will not go against your will, Lord Jehovah Father, that we will not go against your word anymore, my Father. It is my desire, Lord Jehovah Father, that this young generation, Lord Jehovah Father, gonna walk in the fear of your name, Lord Jehovah Father, gonna walk in the fear of your name, Lord Jehovah Father. In the book of First Thessalonians, Lord Jehovah Father, in chapter 4, Lord Jehovah Father, you have called us unto life, Lord Jehovah Father, of holiness, my Father. This evening it is my prayer, Lord Jehovah Father, that we're gonna live holy lives, Lord Jehovah Father, that we're gonna be holy before your presence, my Father, that we're gonna live holy life, Lord Jehovah Father. Let the holiness, Lord Jehovah Father, describe our life, Lord Jehovah Father. Let righteousness, my God, Lord Jehovah Father, describe our lives, Lord Jehovah Father. This evening it is my desire, Lord Jehovah Father. It is the cry of my heart, Lord Jehovah Father, that this young generation, Lord Jehovah Father, gonna understand the price you paid for our sins, Lord Jehovah Father. Gonna understand the price you paid, Lord Jehovah Father, for our freedom, Lord Jehovah Father, for our redemption, Lord Jehovah Father. Tusirudi kule ambapo tulipotoka, tusiendelee kutenda yale ambayo tuliyafanya, Mungu Jehova. Tusirudi katika dhambi zetu, Mungu Jehova, tusifanye yale ambayo, Mungu Jehova, yalikuwa yametutawala, Mungu Jehova. Jioni ya leo ukatutawale, Mungu Jehova, ukatawale maisha yetu, Mungu Jehova, ukatawale nafsi zetu, Mungu Jehova. May you transform us, my Father, this evening, Lord our Father. Transform our minds, Lord our Father. Transform our hearts, Lord our Father. Transform our minds, Lord our Father, that we may live in the fear of your name, Lord our Father. That we may live in the fear of your name, my God and my Father.
In the book of Ezekiel 36:26, Lord Jehovah Father, you say, Lord Jehovah Father, that you're going to remove the heart of stone from our hearts, but you're going to replace it, Lord Jehovah Father, with a heart of flesh, Lord Jehovah Father. And you're going to put your spirit in us, Lord Jehovah Father, that we may fear you, Lord Jehovah Father, that we may submit unto your ways, my Father, that we may submit unto your will, my God, Lord Jehovah Father, that we may submit unto your word, Lord Jehovah Father. This evening, Lord Jehovah Father, accept us, Lord Jehovah Father. Hear the cries of our hearts, Lord Jehovah Father. Accept us in your presence, my Father. Accept us this evening, Lord Jehovah Father. We have understood, Lord Jehovah Father, what we have done, Lord Jehovah Father. The guilt of our sins, Lord Jehovah Father, has been carrying us, Lord Jehovah Father, has been with us, Lord Jehovah Father. But this evening, Lord Jehovah Father, I declare freedom of our guiltness, Lord Jehovah Father. Lord Jehovah Father, have mercy on us, my Father. Have mercy upon this generation, my Father. Have mercy upon these young people, Lord our Father. Have mercy upon our lives, Lord our Father. We should not normalize sins in our lives, Lord our Father. We should not normalize sinning in your presence, Lord our Father. We should not normalize it, Lord our Father. But Lord, this evening, Lord our Father, we're going to come out of this place, Lord our Father, as a changed people, Lord our Father, as a changed generation, Lord our Father. Oh, Holy, have mercy on us, my Father. Have mercy upon us, Lord our Father. Transform us and change our hearts, Lord our Father. We pray, Lord our Father, that we're going to be worthy in your presence. We pray, Lord our Father, that we're going to be worthy before your presence, my God and my Father. Asante Mungu Jehova, ni asante mtakatifu Mungu Jehova. Uhimidiwe na utukuke kwa sababu wastahili sifa hizi, Mungu Jehova. Ni asante Mungu Jehova kwa jioni ya leo, Mungu Jehova. Ni wakati mwingine tunapoelekea kuanza ushirika wetu wa vijana jioni ya leo, Mungu Jehova. I dedicate this fellowship in your presence, Lord Jehovah Father. I dedicate every soul in your presence, Lord Jehovah Father. I dedicate every person here, Lord Jehovah Father, into unto you, Lord Jehovah Father. May your Holy Spirit, Lord Jehovah Father, be our foundation, Lord Jehovah Father. May your Spirit, Lord Jehovah Father, move amongst us, Lord Jehovah Father. Every spirit, Lord Jehovah Father, of not hearing unto you, Lord Jehovah Father, we order it out, Lord Jehovah Father, from our midst, Lord Jehovah Father. We declare, Lord Jehovah Father, your presence over us, Lord Jehovah Father. We pray, Lord Jehovah Father, for every person that going to be used tonight, Lord Jehovah Father, for the glory of your name, my Father. Protect them, Lord Jehovah Father, and use them, Lord Jehovah Father, for the purpose for which, Lord Jehovah Father, you aim, Lord Jehovah Father, to be done this evening, my Father. We are praying, Lord Jehovah Father, that your people going to hear your word, Lord Jehovah Father. Let your power, Lord Jehovah Father, manifest through your ministers, Lord Jehovah Father. And my God, Lord Jehovah Father, at the end of it, Lord Jehovah Father, we're going to return all the glory unto you, Lord Jehovah Father, because all the glory is yours, my God, Lord Jehovah Father. Ni asante Mungu wangu Jehova. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba kuamini. Amen.
Come on, just continue praying in the presence of the Lord as we enter to another session of worship in the house of the Lord. Father, we give you praises, we give you glory, we give you honor, we give you all the adoration of Jesus. Somebody just raise a voice of worship in this place. In the mighty name of Jesus. Bwana, tunakutukuza tukisema unastahili, unaweza yote, mfalme wa amani. Lord, we give you glory, we give you glory, we give you glory, we give you glory, we give you glory. We give you glory, Lord, as we honor you. We give you glory, Lord, as we honor you. You are wonderful. You are Can we sing together? Oh, you are wonderful. You are, say you are wonderful. He's wonderful. He's wonderful. Say you are wonderful. You are wonderful. You are wonderful. Oh, wewe ni Bwana. Ningeomba tuinue mikono yako, sema, oh, wewe ni Bwana. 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 Oh, wewe ni Bwana. Oh, wewe ni Bwana. Yeah. Oh, wewe ni Bwana. Yeah. Wastahili sifa Bwana, wastahili sifa, wastahili sifa. Oh, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Yeah. Oh, wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Come on, church, just say, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Yeah. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Yeah. Shayana mane swana rebala toshiana na mane. Yeah, Jesus. Oh, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Yeah. Come on, can you sing it with confidence? Sing it with understanding. Sing it with understanding. Yeah. Wewe ni Bwana. Oh. Yeah. Ay, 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 ay. Ningeomba tuchukue nafasi mwambie Bwana, wewe ni Mungu. Wewe ni Bwana, unastahili sifa milele na milele, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Nimezunguka duniani pote sijapata kama wewe. Wewe ni Mungu usiyeshindwa Bwana. Maserafi na makerubi wanakuinua wakisema, mtakatifu, mtakatifu ni wewe Bwana. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Juu duniani na mbingu Bwana, tunasema ni wewe unastahili, ni wewe tunastahili, ni wewe tunastahili. Unastahili Bwana, unastahili. Somebody raise your voice in the presence of Jesus and just tell him, Father, you are worthy. Unastahili Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, hakuna kama wewe.
There is none like you, my God.
Ah, era masea na namana Makosiana na madeswa repana kosiana na maya.
Humble before you, Lift up your hand, my Father, as we call upon your name, my Father.
Unastahili sifa, unastahili sifa, unastahili sifa.
You deserve all the glory, my Father.
Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe.
You deserve all the glory and honor, my Father.
Aya, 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 aya.
We are here to worship you, my Father. We are here to lift up our hands, my Father, just to glorify your name, my Father.
Unastahili, unastahili, unastahili. Bwana, mimi ndani nimekuja kukuabudu Bwana.
There is none like
Mimi ndani nimekuja kukuabudu Mfalme. Mimi ndani nasema unastahili Bwana. Bwana, kila chochote ambacho kiko ndani yangu Bwana, ninasema unastahili. The Bible says that bless the Lord, oh my soul, and all that is within me, bless the name of the Lord.
all the glory.
Can you bless the name of the Lord this evening?
All the glory belongs to you, my Father. We are here to worship you, my Father. You deserve all the glory and honor, my Father. None like you, my Father. None above before you, my Father.
Aya, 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 aya.
We bow down just to worship you, my Father. Lifting up our hands just to glorify your name, my Father.
Child of God, can you raise your voice in the presence of Jesus this evening?
Bless us, my Father.
We are in the presence of our Father this evening.
Remember us, my Father. May your mercies be
Whatever your desire is, can you pour it unto Jesus and tell the Lord, Father, I have come carrying a desire.
May you reign, my Father. May you reign, my Father. All your mercies, let it reign, my Father.
Hey, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana.
Your favor.
Hey, wewe ni Bwana wa mabwana. Wewe ni Bwana. Aya, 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 aya. We are gathered in the presence of the Lord tonight.
Hey.
Can you exalt the name of Jesus? We are gathered before the King of Kings, the Lord of Lords, where all protocols are.
Give all the glory.
They bow before the name of Jesus. The Bible says, at the mention of the name of Jesus Christ, that every knee must bow and every tongue will confess that Jesus Christ is the Lord. We are gathered before the King of Kings. We are gathered before Jehovah Jireh, the Lord our provider. We are gathered before our King. He is the Lord of Lords. He is the King of Kings. Somebody worship the Lord. Wewe ni Bwana. Aya, aya, aya. Oh, Rabashiana Namaya. Yeah, yeah. Mimi nipungue, wewe uongezeke.
Aya.
Mimi nipungue, Baba wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, Baba wewe uongezeke. Uongezeke Yesu, uongezeke sana. Mimi nipungue, Baba wewe
Wewe uongezeke.
sema uongezeke, Baba yangu uongezeke sana. Mimi Bwana
Mimi nipungue,
sema wewe Bwana
wewe uongezeke.
uonge. Kanisa tu ningeomba uambie Bwana, mimi napungua ili wewe ukaongezeke. Napungua ili wewe ukaongezeke. Napungua ili wewe ukaongezeke. Sana.
Surrender before your presence, oh God. Tunapungua ili wewe ukaongezeke. Tunapungua ili wewe ukaongezeke Bwana.
Uongezeke, uongezeke, mimi nipungue Bwana. Ongezeka, mimi nipungue Bwana.
Majina yetu sio kitu kwako Bwana, tunapungua ili wewe ukaongezeke Bwana.
Ongezeka, mimi nipungue Bwana.
Kila title, every title that we have, oh God, we leave it down, oh God, that you may reign, oh Jesus.
Ongezeka katika nafsi yangu, mimi nipungue Bwana. Uongezeke sana katika nafsi zetu Bwana.
Whatever names we are called, oh God, we surrender them in your presence, that Lord, you may be only seen.
Ongezeka katika
Uongezeke Bwana, na mimi nipungue. Unaweza kufanya,
haya
unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niomba. Unaweza Somebody just sing this song with me. Unaweza kutenda mambo makubwa makubwa zaidi.
zaidi ya
The Bible says that what no eye has seen, what no ear has heard. Kutenda unaweza kufanya mambo makubwa, yes, zaidi ya niombavyo, zaidi ya niombavyo, zaidi ya nitakavyo.
haya
Unaweza kufanya, unaweza Yesu,
haya
zaidi ya tarajio, zaidi ya matamanio yangu. Unaweza kufanya,
Yesu
unaweza Yesu, unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya unaweza sema, unaweza ku. Ningeomba tu nisikie kanisa tukiimba una
fanya, unaweza kutenda
mambo makubwa
makubwa zaidi ya niomba.
zaidi. May the Lord fulfill that desire that you're carrying tonight. May the Lord answer that prayer that you've been praying. May He answer it. May the Lord carry you to levels that you did never think about, because He's a God of impossibilities. There is nothing that is impossible with Him. The Bible says that He picks men from the miry clay. He's the Lord. He is the Lord. He is the Lord. Father, we give you glory and we give you honor in the mighty name of Jesus. Lord, answer every prayer in this room tonight in the mighty name of Jesus.
Lord, I know you are worthy, you are powerful, and you are glorious. In the mighty name of Jesus, we pray and give thanks to Jesus.
Amen.
Amen. Somebody make a joyful noise to the Lord tonight. We can do better than that. Can you make a joyful noise in the house of the Lord? Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Pigia tu Yesu makofi tunapoenda kumtukuza. Pigia tu Yesu makofi.
Check, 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 check.
Na uchunge dancing style mwenzako asiibe. Leo ni ile siku. Chukua nafasi mzuri. Pigia Yesu makofi.
Ay, check, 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 check.
Shangilia Bwana, Bwana, shangilia Bwana, ametenda maajabu we.
Shangilia Bwana, Bwana, shangilia Bwana, ametenda maajabu.
Shangilia Bwana, Bwana, shangilia Bwana, ametenda maajabu we.
Yeah. Shangilia Bwana, Bwana, shangilia Bwana, ametenda maajabu.
Shangilia Bwana, Bwana, shangilia Bwana, ametenda maajabu we.
Ai. Shangilia Bwana, Bwana, shangilia Bwana, ametenda maajabu.
Shangilia Bwana, Bwana, sasa Bwana ametenda maajabu.
Ai. Oh, shangilia Bwana, Bwana, shangilia Bwana, ametenda maajabu.
Inua mikono useme ni Bwana Yesu.
Yesu ni Bwana.
Sioni watu wakiinulia Bwana. Inua mikono yako useme ni Bwana Yesu.
Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana Yesu.
Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana.
Twende.
Ai.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Ametenda mema Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Amenibariki Mwana wa Mungu, ndiyo maana leo nampa sifa.
Ai. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Maana mimi leo,
Nampa sifa.
maana mimi leo,
Nampa sifa.
maana mimi leo,
Nampa sifa. Nampa sifa.
maana
Nampa sifa.
maana mimi leo,
Nampa sifa.
Ametenda mema Yesu, ndiyo maana leo twampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Shangilia Yesu anaweza.
Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza.
Shangilia Yesu anaweza.
Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza.
Shangilia Yesu anaponya.
Yesu anaponya, Yesu anaponya, Yesu anaponya.
Shangilia Yesu ainua.
Yesu ainua, Yesu ainua, Yesu ainua.
Shangilia Yesu abariki.
Yesu abariki, Yesu
Shangilia Yesu jamani. Katikati ya miungu sijaona Mungu kama wewe. Katikati ya miungu sijaona Mungu kama wewe. Katikati ya wafalme sijaona mfalme kama wewe. Katikati ya miungu sijaona Mungu kama wewe. Mungu kama wewe. Kama wewe. Nasema Mungu kama wewe. Mungu kama wewe. Baba kama wewe. Mfalme kama wewe. Twasema mfalme kama wewe. Mfalme kama wewe. Katikati ya miungu sijaona Mungu kama wewe. Katikati ya waweza sijaona mweza kama wewe. Mungu kama wewe. Mungu kama wewe. Mungu kama wewe. Mungu kama wewe. The power of the Lord is upon me, and the devil knows I am a winner. The power of the Lord is upon me, and the devil knows I am a winner. The power of the Lord is upon me, and the devil knows I am a winner. The power of the Lord is upon me, and the devil knows I am a winner. And the devil knows I am a winner. The devil knows I am a winner. And the devil knows I am a winner. The devil knows I am a winner. So we must praise him.
Praise him in African way.
Bwana asifiwe. Hamjambo. Haya, na mimi nashukuru Mungu kwa ajili ya neema hii kubwa sana ambaye amenipa na ametupa sisi ili tukaweze kukuja hapa na kukuwa na ushirika. Nashukuru sana. Nikiona hivi, usiharibu vile ulikuwa umeweka. Amen. Thank you, thank you, thank you. Sasa hata ukaiwachia hapo, ugeuze hii kidogo tu iniangalie. Nashukuru sana. So God bless you kwa sababu ya kupata hiyo nafasi. Thank you for that love ambao mko naye katika ya kumpenda Mungu. Mungu ambariki sana na watende mema. Na pia nashukuru nikiona vile tunazidi kuongezeka kuwa wengi, na I suggest next time tuongeze viti, kwa sababu hata kuongeza kwa viti bado ni prophecy. Ni aina ya unabii. Si hiyo ni kweli? So next time tuongeze viti na Mungu wetu atatubariki. Lakini ningetaka tu appreciate Mungu kwa makofi kwa sababu ya ubali huu ametuleta. Asante. Niliambiwa ati makofi yenye imeelekezwa kwa Mungu Inafaa kupigwa kama imeinuliwa juu. Sijui kama unajua ni kind of a sacrifice, ni dhabihu hiyo, eh? So hebu tumpigie makofi mazuri. Asante sana. Hata mimi yangu ijumuike na hiyo in Jesus mighty name. Thank you very much. Pia nataka ujiappreciate kwa sababu umepata nafasi, umeacha mengi, alafu tena ukaona ni vyema uweze kuwa katika kusanyiko hii ili ukaweze kumwabudu Mungu ukiwa majioni majioni. Just appreciate yourself kwa makofi mazuri in Jesus mighty name. Kwani ujipendi jameni? Jipende, jipende, jipende. Asante sana. Bila kutupa wakati sitasema mengi. I understand tunatembea na wakati. After this fellowship, after neno tunafaa kuwa na another ka activity kadogo, alafu tena tuweze kumaliza hapo saa 1:30. So wacha niende tu mara moja kwa neno la Mungu na Mungu wetu atatubariki. Last time nilikuwa ninaongelelea kuhusu jinsi ya kujua ya kwamba huyu mtu mizizi yake haijaingia vizuri kwa neno. That was the word. Huyu mtu sio stable in the word of God. Mizizi yake haijaingia kabisa. Na tuliongea ongea kidogo tukasema kitu ya kwanza, mtu muokovu ambaye ameokoka anafaa kuwa ako well rooted in the word and well founded in the word of God. Na tukasema hivi ya kwamba jinsi ya kujua ya kwamba mtu haja characteristics of someone who, of knowing someone who the word of God has no root in him. One ni ya kwamba anapatanga neno, analipokea, ni magari ama ni nini? Ni mvua. Na nina understand hapa kuna mahali kunaingiaga tone za maji, eh? Lakini ni sawa tu, tutajipanga sikikuja. Kuna mahali kuliingia kasoro katika ujenzi wa hii kanisa, lakini ile kasoro ililetwa na mafundi kukosa kuwa my expert, wakaharibu kanisa letu, lakini tunang'eng'ana, watarudi warekebishe. So muelewe hivyo. So mkiona tone za maji mjue tu ni shida zililetwa, sio sisi, ni mafundi walileta kwa sababu ya kutoajibika vizuri. Lakini tumekamatana na wao koo, lazima watarudi. Amen. Njia moja ya kujua ya kwamba huyu mtu hajapandwa vizuri ndani ya neno la Mungu ni ya kwamba anachukuanga neno kwa furaha, alafu tena kisa baadaye anasahau lile neno linatoka bila kuacha kama limembadilisha. Unajua kila neno ambalo limesugumuzwa linafaa kuleta mabadiliko, at least mabadiliko ndani ya maisha ya Mungu, ya mtu. Na ukiona ya kwamba mtu anasikianga neno, ameishi kuhubiriwa, na huanga anasema kusema ukweli huanga tunahubiriwa, lakini hakuna mabadiliko huonekana katika maishani mwake. Hivyo ni kumaanisha lile neno linaangukanga juu ya mwamba. Ako na ile rocky ground, rocky heart, ya kiasi ya kwamba neno likianguka halipatangi njia ya kueneza mizizi ili likaweze kulete what we call benefit katika maishani mwake. So na hiyo tukasema ya kwamba let us work, wacheni tujifanyie kazi ili tusiwe na mioyo inakaa jiwe kiasi ya kwamba hata tukisikia neno, lile neno halileti, halitufaidi, halina manufaa yoyote, hata haliingii, mizizi haiingii. Bwana asifiwe. So that's one characteristic. Na wako wale watu wako. Mimi nilipookoka nilikuta mtu ambaye ameokoka miaka mingi sana. By the way, alikuwa akiniambia ya kwamba aliokoka mwaka ambao mimi nilizaliwa. Na yule mtu hata wa leo hajawahi badilika. Hata wa leo hajawahi badilishwa na neno. Sasa ile ni neno, ile ni seed, mbegu yenye ilianguka juu ya mwamba, ikakosa njia ya kuingiza na mizizi kuenea katika rohoni mwake. And I wish today ya kwamba sisi washirika Na sisi wanarika, vile tunampenda Mungu, mkubali tu neno liwe na mizizi ndani yetu. Tuwe tuko well rooted in the word, well rooted in the word of God. Praise God. Na si hiyo ni ya muhimu sana. Bwana asifiwe. Ama nyinyi hamjawahi ona mtu mwenye ameokoka miaka nenda miaka rudi, lakini hakuna neno hawezi itana, hakuna neno hawezi tamuka, hakuna kitendo hawezi fanya. Bwana asifiwe. Hivyo ni kumaanisha lile neno haina mabadiliko, halina kubadilisha linaleta katika maishani mwake. And let me say this, the only way ya kufanya neno lisikubadilishe ni kwa sababu lile neno halipatagi njia ya kuenea likufikie vizuri, kwa sababu linaangukanga juu ya rocky ground, juu ya mwamba. Roho za mtu zinakuanga ni kama mwamba. Bwana asifiwe. Na si hiyo tulisikizana hiyo. Another way ya kujua ya kwamba huyu mtu hana mizizi ndani ya neno la Mungu, ama neno la Mungu halina mizizi, ni hii. Hananga uwezo wa kustahimili. He has no ability to withstand or to endure. Power to withstand or to endure. Na kwa ufupi nitasoma Matthew 4 verse 16 and 17. Inasema hivi: others like seed. Wacha tu nisome na hii kwa sababu hii nimerealize nimechukua verse moja. Wacha nisome na Mark 4 verse 16. Mark 4 verse 16 inasema hivi, takusomea tu polepole, hatuna haraka hiyo mingi, hata mvua ndio hiyo. Inasema others, wacha nisome verse 15, nianze verse 15. Inasema hivi, verse 15, ama nianze 13. Inasema, then Jesus said to them, don't you understand this parable? How then will you understand any parable? Inasema, macho naye inapotea, eh? Inasema, na ni kweli macho inapotea. Hey, kwani uzee inaingia? Okay, nimeona. The farmer saw the word. The farmer saw the word. Seed along the path where the word is sown. As soon as they hear, ni kama ninaruka mahali, eh? The farmer saw the word. Some people are like seed along the path where the word is sown. As soon as they hear it, Satan comes and takes away the word that was sown in them. Other, like seed sown on a rocky places, hear the word and at once receives it with joy. But since they have no root, they last only a short time. Where trouble, understand this, where, okay, when trouble or persecutions comes because of the word, they quickly fall away. Still others, like seed sown among thorns, hear the word, but worries of this life, the deceitfulness of wealth, and the desires of other things comes in and soak the word, making it unfruitful. Nilikuwa nataka muelewe hapo ya kwamba kuna watu ambao hawananga neema ya kustahimili. Na Yesu siku moja akaongea akasema hivi. Yesu aliongea akasema ya kwamba mtu mwenye anayesikia neno amefananishwa na neno la Mungu. Mahali ambapo amefananishwa na mjenzi mmoja mwenye alijenga juu ya mwamba. Na mtu mwenye ambaye hana neno la Mungu, hana mizizi ndani ya Mungu, amefananishwa na mjenzi mmoja alijenga nyumba yake juu ya udongo. Nao shida ilikuwa hapa, wote walijenga vizuri, lakini utofauti uliletwa wakati wa dhoruba. Kama saa hii mtu akawa amejenga nyumba kama hizi mnaona permanent one, ajenge mnara mkubwa, lakini ajenge juu ya clay soil. Biblia inasema ya kwamba wakati wa persecution ni wakati wa dhoruba, wakati wa mvua kama hii na wakati wa upepo mkubwa ukikuja, kwa sababu ile nyumba haijajengwa juu ya foundation, a firm foundation, so ile nyumba itakuwa shaken up kwa sababu haiko well rooted. Now, na kuna mwingine alijenga juu ya mwamba. Wakati ambapo dhoruba zilikuja, ile nyumba ikatingizwa, floods zikaipiga, lakini ile nyumba kwa sababu the foundation ilikuwa imejengwa juu ya mwamba haikutingizika. Na hivyo hivyo ndivyo kuko siku ya leo, kuwa uko well rooted in the word of God during the time of trials, during the time of persecutions, during the time of shake up, ule mshirika huanga haonekani tena. Na leo hii nitataka kuambia kitu, kwa sababu maisha haya, na ni vizuri to understand this, ya kwamba hatujaahidiwa kuondolewa mashida, hatujaahidiwa ya kwamba hakuna wakati tutaishi without temptations, lakini tumeahidiwa kukombolewa kutokana na temptation, kutokana na majaribu. Now understand this one. Ukitaka kujua muokofu huyu ako well rooted in the word of God, ebu mutazame wakati wa persecution, ebu mutazame wakati wa trials. Wakati wa trials you can be able to tell if someone is well rooted in the word. Mimi sijui kama mshawahi notice ya kwamba kuna wakati hata unaonanga ya kwamba kashida kadogo tu kamefanya muachane na mtu, na kamefanya ya kwamba huyo mtu akutupie maneno mingi sana. Na hata saa zingine unakuta ya kwamba mtu amekuwa mshirika wa kanisa, lakini kwa sababu ya kitu kadogo, ka trials kadogo sana, ka temptation kadogo sana, yule mtu amekosa kustahimili na ameenda, na hata ameanza kusema ya kwamba makanitha ta macio, mohonokio ta macio, wokovu kama huyo. Na yule mtu anaanza kupiga kanisa na anaanza kupiga hata kupiga wokovu. Yule mtu sababu yenye amefanya awache ushirika na aache kanisa ni kwa sababu ya trials, ka temptation kadogo sana. Now if you want to be, kama unataka kuwa uko na mizizi ndani ya neno la Mungu, one benefit is that utakuwa hata wakati wa majaribu utakuwa na uwezo wa kustahimili. Bwana asifiwe. Hallelujah. Saa zingine huanga ninaona mtu amekuja kanisani na amesema ya kwamba kwa sababu nimeguzwa, kwa sababu huanga ninapigiwa simu sana na washirika wananiambia na wauliza ni kwa nini mlitoka, ati nilifanyiwa hivi. Na unasikia ya kwamba ile sababu umepatiwa na huyo mtu ni kitu kadogo sana comparing na ile changamoto iko ndani ya maisha. And ningetaka niweke kila mtu katika awareness. Niwaambie wanarika, kwa sababu niko na bahati, niko na privilege. Siku hizi niko na chance ya kuhubiria wanarika. Maisha iko na changamoto. Ni vizuri tu niwaambie hivyo. Unajua kuna gospel ilihubiriwa na watu nyakati zile za kitabu, na msikawahi hubiri gospel kama hiyo, ni kudanganya watu. Ile gospel tulikuwa tunahubiri na kuambia watu, kujeni kwa Yesu, kwa Yesu hakuna mashida, kwa Yesu hakuna dhiki, kwa Yesu hakuna kilio, na tunahubiri such a gospel. Alafu tena mtu anakuja kwa Yesu, ameambiwa hakuna shida, hakuna dhiki, hakuna kilio, anakuta huko ndio moto umechacha, huko ndio setani sasa anatembeanga. Bwana asifiwe. Akitafuta watu wa kurarua, na ile hali kule tukiwatoa Tuliwatoa tukiwaambia ya kwamba kwa Yesu hakuna shida. Let me tell you, that is not a true gospel. Yesu hajaahidi ya kwamba hatutapitia katika mashida, lakini Yesu ameahidi hata tukiwa ndani ya shida atatukomboa kutokana na nini? Na mashida. Is that true? Bwana asifiwe. Hallelujah. Are we together? Now, understand this. Kwa sababu tutakutana na mashida, kwa sababu tutakutana na trials, kwa sababu tutakutana na persecution. Na by the way, let me say this. Kila mtu ambaye ameokoka anapitianga a certain level, a certain percentage ya persecution. Kila mtu ambaye ameokoka kuna a certain level of persecution kila muokovu anapitianga. Ndiposa Yesu siku moja akawaambia watumishi, wanafunzi wake, akawaambia ya kwamba kubarikiwa ni wale wanaoteswa kwa ajili yangu, kwa sababu kila mtu ambaye ako ndani ya Kristo kuna mateso fulani anapitianga kwa ajili ya kuwa yeye ameokoka. Bwana asifiwe. Now, kwa sababu kuko na hiyo, let us understand we should na okay, wacha tukuwe na mbinu ya kuwa na power to withstand trials and persecution. Are we together? Na njia moja ya kuwithstand trials and persecution ni kuwa tuko na mizizi ndani ya neno la Mungu. Bwana asifiwe. Hallelujah. Okay, kuna washirika huanga wanastua pastor ya kwamba mimi wakinifanyia hivyo tena nitatoka kwa hiyo kanisa. Hebu nikuambie, kama wewe ni mshirika wa hiyo kanisa, wa hii kanisa, hebu nikuambie tu kukiwa mapema, usikawahi nitisia hivyo, kwa sababu mimi si yuko hapa kupembeleza mtu, kwa sababu hata mimi napitia katika a certain level of persecution and trials. Bwana asifiwe. Ni wewe upitie trials, u come up with a strategy on how to overcome it. Na mimi nipitie zangu, nikuje na mbinu ya kusipita na kushinda. Bwana asifiwe. Na mbinu moja ni kuwa na mizizi ndani ya neno la Mungu. Are we together? Bwana asifiwe. And let me say this, watu wa Mungu, kwa sababu saa zingine ni vizuri tunaongeleshana. No, sio tu ndani ya kanisa kuko na trials. Sio tu ndani ya kanisa kuko na magumu. Wacha tu nitumie hiyo. Nikiwaangalia ninaona tuko na watoto wa kike, nikiona na pia ninaona tuko na watoto wa kiume. Na sisi wote tuko katika ule umri kiasi ya kwamba tunatarajia, tunapanga kuoleka na kuoa. Na ni vizuri niseme, amen. Ni vizuri niseme ya kwamba hata katika hiyo maisha ya kuoleka na kuoa bado kuna hitaji wewe uwe mvumilivu na uko na mbinu ya kushinda temptations na majaribu na difficulties. Amen. Bwana asifiwe. Ama mnafikiriaga aje? Unajua saa zingine ningetaka nijue, kwani mnachukuanga, si mmelelewa kwa jamii? Si wengi wenyu waliona vile baba yenu alipelekana na mama yenu, vile mama yenu alipelekwa na baba yenu. Si mlikuwa jameni? Ama mnafikirianga ni kwa sababu walikuwa na kasoro mahali? Hapana, ni kwa sababu katika maisha ya kiboma, katika maisha ya kijamii kuna challenges. Na kama wewe ni mtu hohehahe, mtu mwenye ambaye hakuna jaribu huanga anaweza kushinda, basi ninakuhurumia. Kwa sababu hata katika mbele yako, katika maisha iliyoko mbele yako, imejawa na changamoto, imejawa na a lot of difficulties. Now you must come up with a strategy on how to overcome trials and difficulties and challenges. Praise God. Hallelujah. Njia moja ambayo tumeahidiwa ya hebu angalia kamuti. Angalia kamuti ambaye kako na root ambayo inaitagwa taproot. Taproot. Ile taproot inaendanga, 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 inaendanga miles and miles na huko ndani. Hata wakati kale kamuti kamepandwa katikati ya mto, hata kukuja mto ufurike, kanainama, kanainama, kanainama. Lakini mafurika hiyo nini, hiyo the flood ikirudi chini kanasimama. That is how to withstand, coming up with a strategy ya kusimama hata katikati ya majaribu. Bwana asifiwe. So njia moja ya kutaka kujua huyu mtu ako well rooted in the word of God, hata wakati ambapo flood zimekuja za kimaisha, zimejazana, zinakaa kumbeba, zinamuinamisha, zinamuinamisha, zikiisha anasimamanga anasema niko Bado sijaisha, niko. Amen. Nimesimama ngangari. Hallelujah. Amen. Lakini hata wale watu ambao hawana grace to withstand na wako katika jamii wanasemaga mundurume, hii ni Kikuyu, muthuri ti ũmwe thiĩ 12 ta arutwo a Jesu. Hivyo ni kusema mtu ambaye hananga neema ama mke ambaye hananga neema ya kuwithstand na ameoleka na kumekuja temptation and difficulties katika jamii, anasemanga mwanaume sio mmoja kama wanafunzi, sio 12 kama wanafunzi wa Yesu. Huyo ni mtu sasa ameanza kuzama, ameanza kuzama. Bwana asifiwe. Na huanga nafurahishwa sana na yule mtu ako na neema, grace to withstand. Hata saa hii kanisa letu liko katika hali ya matoleo. Unasikia ya kwamba kuna mshirika anakaa nyumbani kwa sababu hiyo kanisa tunatoa sana. Mwingine anasema ya kwamba kwa sababu yani kitu ambaye haina maana na haina any ground, anasema ya kwamba mimi si yuko huko. Huyo ni mtu ambaye hako well rooted in the word of God. Amen. Another character ya kufanya mtu ajulikane, huyu mtu ako well rooted in the word of God. Amen. Praise God. Amen. Another character ya kufanya huyu mtu ajulikane ya kwamba ako well rooted in the word of God ni kuwa na spiritual, anakuanga spiritual huyu. Okay, understand this. Another character that can make you to know that this man or woman is not well rooted in the word of God is spiritual instability. Spiritual instability. Spiritual instability. Huyu mtu, hebu nikusomee in the book of Hebrews chapter 13 verse 9. Inasema hivi, do not be carried away. Do not be carried away by all kind of strange teachings. Do not be carried away by all kind of strange teachings. Bwana asifiwe. Strange ni nini? Strange si ni kitu kigeni, kitu ambayo kimechipuka tu from nowhere na kimeanza kusambaza, kimeanza kusambaa kila mahali. Na acha niwaambie watoto wangu ninaopenda sana ndani ya Kristo, katika hii maisha mtakutana na strange doctrine. Jana nimekumbuka vile watu waliingia mandege wakienda Ruruodo. Sijui kama wengi wanakumbuka hiyo story. Wakiambiwa ya kwamba kumepatikana kuna mtu ako huko amechipuka na anatibu ugonjwa wa kisukari. Na watu wakaenda, lakini walikuwa wanapikiwa majani, wanachemziwa majani, ile chai tu mnaweza chemsha hapa, unapatiwa glass moja, unaambiwa wacha 15,000 enda umepona. Strange doctrine. Wakirudi huku sukari ina shoot kwa sababu uliambiwa usikunywe dawa tena. Wengi walifariki. Wengi walifariki. Kuna strange doctrine katika maisha haya. And expect on along the way, expect strange doctrine. Bwana asifiwe. Mimi nikiokoka, mimi hakuna mahali nilikutana na mahubiri ya kifagio, ya kwamba nunua hii kifagio uende ukafagie kwako mashida za kwako, hii kifagio itaondoa. Mimi sikukuta hiyo doctrine. Along the way imechipuka na watu wengi wamenunua kifagio. Hope wewe haujanunua, kwa sababu sijui kwako na hatujui kwako, pengine hatujui, lakini kama ulinunua hiyo kifagio, hebu tu uende ufagie uchafu, lakini usifikirie kuna kifagio inaweza fagia shida. Hakuna. Don't, mafagio yenye inaweza fagia mashida is only through prayers and fasting and seeking God's face. Usiusiwe kifagio. Bwana asifiwe. Are we together, watu wa Mungu? Along the way kumechipuka doctrine nyingine ya kwamba sasa tununue mawe ya Goliath. Ya kwamba ile mawe, ati ile mawe iligonga Goliath ati imepatikana. Sasa niwaulize, kwani aliuawa na mawe ngapi? Si kalikuwa kamoja tu. Kama ni kupatiana, si mwenye alipatiwa kaliisha. Bwana asifiwe. Sasa hii imekuwa distributed, kila mtu anaambiwa mwenye ako na dhao, mwenye ako na dhao akujie mawe ya Goliath, akujie mawe ya Goliath. Let me tell you, those are strange doctrine. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Hata siku hizi hamujaona nyinyi, lakini ninajua mumeona, mumenyamazia ya kwamba kuna wamama wanaenda kuoshewa pale kwa madhabahu na besheni, maji imejaa besheni,
Mama anaambiwa fua nguo zote, ketia maji. Ati tunadondoa mashida za kwenyu. Tunaondoa laana za kwenu. Sasa na anaoshwa na mwanaume. Ah, my friend, ambia mwenzako strange doctrine. Si mwambie tu jameni, strange doctrine. Yes. Na hiyo Mungu tu atusamehe na atusaidie. Na Biblia imesema hapa ambapo nimesoma, do not be carried, do not be carried away by all kind of strange doctrine. All kind of strange doctrine. Hata kuna maandiko inasema hivi, ile maneno niliwahubiria, ni Paulo aliwaambia Galatians, akawaambia ile maneno niliwahubiria, hata malaika akatoka juu mbinguni akuje aibadilishe, msikawahi ya muamini. Alikuwa anataka kupiga ile strange doctrine kwa sababu inachipuka. Watu wanafananishwa, watu wanakuja wakikaa malaika. Watu wanakuja wakikaa malaika, hata kuongea kwao wanaongea kama malaika. Mtu anavaa suti, anajipuliza manasi vizuri hivi, anakanyanga makubwa makubwa, na ukimuona hivi unaona huyu ni mnabii wa ukweli. Amen. Lakini amebadilisha tu kidogo hivi, amebadilisha. Now the way that you can tell ya kwamba huyu mtu sio well rooted in the word of God, anaendaendanga kwa those strange doctrine. Strange doctrine. Anaendaendanga. Amen. Bwana asifiwe. Juzi nimeenda kwetu, sio kwa mwingine, kwetu. Kwetu Geshagi. Amen. Tulikuwa tumeenda kusalimia our grandmother. Na nikanunua buzi. Nikasema acha ninunue buzi. Nikanunua buzi kadhaa. Tukaenda kule. Kasemekana tutapikiwa. Mimi nikaenda nikiwa late. Siwezi nunua buzi na niende kuchinja. Si mimi ninunue, wengine waende wakafanya maandalizi. Nilipofika nilikuta kuna mzee. Alisemekana ati ni mzee wa kiukoo. Ni mzee wa kiukoo. Ni wale wazee wanatoanga dhabihu za kiukoo, za Kikuyu. Ati anachinja buzi akiwa amelalisha upside down. Sasa nikauliza ni nini tena? Akaniambia wewe keti pale nikufunze Kikuyu. Sasa ile vitu alifanya some strange things. Nikamwambia mimi si kununua buzi ya dhabihu, nilinunua buzi ya kitoweo. Watu wa kule wakiwa pamoja. Si kununua buzi ya dhabihu, kwa sababu mimi nilitolewa buzi ya dhabihu ambaye ni Yesu. Na John the Baptist akatoa the testimony, akasema tazameni muone mwanakondoo ambaye aondoae dhambi ya binadamu. Kwa hivyo mimi sihitaji another buzi, sihitaji kuchinja buzi, mimi nimetolewa buzi. Bwana asifiwe. Ule mzee alienda to the extent wakati ambapo sasa maankuli imeisha, watu wamekula, na nikamwambia ili ujue ya kwamba nimekasirika, hii buzi sitakula na ni mimi nimenunua. Sasa akaenda to the next at next extent ya kusema sasa atatubariki. Anibariki na mimi ni pastor, anibariki na pombe. Ati anakunywa pombe, ninasimama mbele yake ananipulizia. We. Nikamwambia I understand the word. I'm well rooted in the word of God. You cannot do that to me. You cannot. Na siku ya leo sisi sio marafiki. Bwana asifiwe. That is how it should be. Understand. Unajua ukiwa well rooted in the word of God, unaelewa cha kukula na cha kukataa kukula. Unaelewa cha kutupa na cha kukula. Sasa shida ni kwa sababu sisi sio well rooted in the word of God. Tunakulanga chochote tu, chochote along the way, tunakulanga tu. Tunakulanga tu. Kwanza kama kuna shida tuko naye sisi waokovu, ni hii kastori ya kukunywa pombe. Tukisema hata Paulo alisema kunywa kadogo. Understand the language of the Bible, biblical language. Bwana asifiwe. Kuna mtu nikitoka gym ameniambia, ni rafiki yangu ana make jokes kidogo. Ameniambia pastor, ananitaga bishop, bishop, stoki hapa, tulikuwa kwa reception. Akaniambia stoki hapa mpaka unibariki na unipatie Holy Communion. Na mimi ukiniwekea pombe, uniwekea wine, uniwekee mingi glasi moja. Amen. Bwana asifiwe. Nikamwambia hata washirika wangu siwapatiangi Holy Communion na pombe, kwa sababu kuna mmoja asawahi kunywa pombe, na nikimkumbusha the test atarudi huko mbio.
Aseme kama kanisa ninapatiwa pombe. Si mumeelewa? Bwana asifiwe. Hallelujah. Ambia mwenzako kuna strange doctrine. Don't be moved by any doctrine. Bwana asifiwe. Ama niwaulize nyinyi mko hapa. Mnaendanga huko kwa vifagio? Mnaendanga? Amen. Bwana asifiwe. And let me say this, kwa sababu bado tuko na shida ingine. Tuko na shida ingine sisi waokovu. For the last 2 weeks nimekuwa nikihubiri kuhusu demons, mapepo, wale wamekuwa pamoja nasi. Na ni kweli kuna mapepo na kuna deliverance. Those, hiyo sikatai. Kwa sababu hata Yesu mwenyewe alifanya deliverance. Alimkuta mtoto aliyekuwa amepagawa. Biblia inasema ya kwamba akamkomboa yule mtoto, na ile pepo ikitoka ikamfanya apingilike na ikatoa pofu katika kinywa chake. Kwa hivyo kuna deliverance, that is true. But understand, muokovu kushinda kutolewa mapepo huko ni kutojijua. Huko ni kutojijua, huko ni kutojijua. Ati kila wakati, juzi nimeona bishop mwingine ametoka from all the way from Embu, ameenda Nairobi kutolewa mapepo, na anasema ya kwamba sasa ni kutolewa mapepo, na anaanguka chini na anaanza kuongea ati ni pepo zinaongea. Let me tell you, ni nani aliyopatiwa nguvu juu ya mapepo? Si ni wewe? Na ni kwa nini unaenda Nairobi, unatoa bus fare, unaenda kutolewa mapepo, ile hali wewe uko na nguvu na mamlaka juu ya hiyo mapepo? Bwana asifiwe. Mimi ukikuja hata saa hii niko pastor wako, ukuje uniambie nikutoe pepo, nitakwambia rudi naye. Ilipie matatu, muingie muende kwenu. Kwa sababu unakuja kunisumbua. Wewe uko na nguvu na mamlaka na unataka kutumia nguvu na mamlaka yangu. Why? Bwana asifiwe. Yes, unajua kuna wakati watu walikuwa na wanapatiwa chakula wakienda kusafiri kama ni ile so. Na unaona mwingine anataka kutumia chakula yake ikae, aikanyangie jioni aikule. Amen. Sasa nyinyi mnatakaga kutumia the authority of pastor whereas you have yours. You have yours. Understand the capacity you carry. Bwana asifiwe. Jielewe, jielewe. Na mimi nasemanga hivi, na ninasema nikiwa ndani ya Kristo, ile wakati nitaona mshirika wangu ameenda kupingilizwa na kutolewa mapepo, nitajua hapa sinanga mshirika. Bwana asifiwe. Understand and be well rooted in the word of God. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ile kitu mimi nimebaki naye na wewe ni kukutolea madhabihu. Kukutolea madhabihu. The ordinances. Lakini sio kushida hapa nikitoa mapepo. Atiseme wewe ni nani? Atisema umetumwa na nani? Ati nyanya yako? Ati nyanya yako? Ati unaitwa nani? Bwana asifiwe. Mimi hiyo kazi sitafanya. Hallelujah. You have the ability. You have the capacity. Go and do for yourself. Bwana asifiwe. Are we together? Yes. Amen. Spiritual instability. Leo nitasoma kwa Korino, kesho nitasoma sijui kwa Legio Maria, siku hiyo ingine nitasoma sijui wapi, siku hiyo ingine nitasoma Mungiki, mahali ambapo wanasema oh God, oh God. Ati mimi ni wa kiama kiama, mimi ni wa kiama kiama, mimi sijui ni wa wapi. Have a stand my friend, kuwa na msimamo. Bwana asifiwe. Hii kuyubayubishwa hii imezidi sana ndani ya nyumba ya Mungu. Imezidi sana. Hallelujah. Juzi nilikuwa hapa nikaona mtu akiomba, alafu na ni mshirika, alikuwa mshirika wetu, lakini siku hizi simuonangi. Nikaona ameomba na amemaliza na kufanya hivi. Nikasema wewe, wewe, be well rooted in the word of God. Sio ati kwa sababu ulikuta nyanya na babu wakifanya na wewe unafanya unknowingly, ile kitu ukifanya hivi ni nini hiyo naabudu. First of all, understand. Understand the origin. Understand the cause. Wacha kufanya vituko vituko. Ile sababu itafanya wengi waende kuzimu ni kufanya vitu kwa kutoelewa. That's why the Bible says in the book of Haggai ya kwamba my people perish because of lack of knowledge. Bwana asifiwe. Kwa kutoelewa. Na kwa sababu mimi nataka kutengeneza a quality youth, quality youth, quality youth. Nataka kutengeneza quality youth.
Mtu akisimama hapa, mapepo yanaongea kabla haujaiongelesha. Inasema kabla hujaongea tupatie ruhusa tuondoke. Bwana asifiwe. Hallelujah. Nataka uangalie mwenzako umwambie spiritual instability is a way of telling someone is not well rooted in the word of God. Na umwambie, hey, hebu make it lively. Hey. Bwana asifiwe. Yeah, hebu iseme hey. By the way, unatembea tembeanga katika makanisa. Bwana asifiwe. Nimeona, nimerealize kuna wao, lakini msisauti, si ndio? Msisauti. Lakini kutoka leo wacha tuwe spiritually stable. Amen. Hallelujah. Are we together? Amen. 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 Kuna mtu mmoja aliambia pastor, alikutwa na pastor akiwa mrefu. Pastor fulani, sio wa dini yetu. Akaambiwa na bishop, akaambiwa na huyo pastor, hey, baba fulani, kwa nini kumeendaje? Akamwambia usiniguze kwa sababu saa hii niko katika wakati wangu wa kujisahau. Wa kujisahau. Kwa hivyo kuna wakati inafikanga anajijua. Bwana asifiwe. Na kwa waokovu hakunanga that chance. Sijawahi mimi nimesoma Bible. Mimi sijawahi ona that chance imepatiana biblically, time ya kujisahau. Bwana asifiwe. So let us work hard tukue spiritually stable. Bwana asifiwe. Na nikikuangalia hivi nione kama mshirika mwingine ameniambia ya kwamba sasa siku hizi mimi pastor nashiriki kanisa fulani. Aliniambia, tulikutana naye mahali nilienda. Nikakutana na yeye, akakuja akanisalimia. Nikamuuliza, na by the way unashiriki wapi? Akaniambia siku hizi niko mahali fulani. Na akikuja hili kanisa nilijua ametoka makanisa kadhaa. Kuna mwingine ameingia hapa kwa ofisi, nikamuuliza, hebu nihesabie ile makanisa usawahi enda. Kwa sababu nikikuangalia ninaona mchanganyiko wa maroho ndani yako. Ndani yako nikikuangalia naona kanisa fulani, naona fulani, naona fulani, naona fulani. Na ukiongoza wimbo nina realize kanisa fulani bado ndani yako. Niambie ile makanisa usawahi shiriki. Akaniambia ni PEFA tu. Nikamwambia enda udanganye mwingine. Mimi ni pastor mwenye ako na sound mind na kuelewa vizuri, umetembea makanisa. Leo hii huyo mtu ametoka kanisa hii na tangu atoke ameenda makanisa zingine zaidi ya 4. Spiritual instability. Bwana asifiwe. Hallelujah. Mungu atusaidie tu. Mungu atusaidie. Na mkumbuke hii verse, msahau zingine zote, mkumbuke hii. Wacheni niwasomee tena. Inasema do not be carried away by all kind of, that is Hebrews 13 verse 9. Hebrews 13 verse 9. Inasema do not be carried away by all kind of strange teachings. Bwana asifiwe. Na nimalize na hii, although ni kubwa, sijui kama nitakuwa mlichukua simu, but it is okay. Bwana asifiwe. Imeisha. Time imeisha. Nimfikisha hapo. Dakika ngapi? Dakika 8. So kumesemekana mkubwa amesema. Ni mkubwa amesema. Mkubwa amesema wakati wangu umefanya nini? Umeisha. Simkubali hiyo message to continue naye next time. Bwana asifiwe. Ni nani anasikia kama kuna kitu tunasema? Amen. Ni nani anabarikiwa na huu ujumbe? Thank you very much. Wacheni tuzidi kukuja na tuzidi kujitolea na mkubali kuwa hii mimi niliandika pale kwa hii. Mwende msome our mission katika hii bana is to make a quality disciples. Quality disciples. Na ninataka hivyo na ninatamani hivyo ndani ya moyo wangu. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Acheni tuombe. Baba na Mungu wetu, kwa jina la Yesu tunasema ni asanti kwa ajili ya wakati huu, wakati ambao Bwana umetupatia neno. Oh God, receive all the glory, receive all the honor. Bwana, tungetamani sana kuwa tuko na mizizi, the strong roots in the word of God. Oh God, help us, King of glory. Help us to be well rooted in your word. Make us to be Bible readers. Give us grace. When we read, we understand. In the name of Jesus Christ, the sleep that comes along the way, Jehovah God, we want to stop it so that we may have enough time to read and to understand your word. Help us, King of Glory. Help us, O God, in the name of Jesus Christ, because you are the Lord. You are the Lord. This will help us not to be taken away, not to be carried away by strange teachings. This will give us a firm foundation in our spiritual life. God, help us, we pray. We thank you and we worship you. For we pray, trusting and believing. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen, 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 amen. Now nimemaliza Betty. Sijui kama ni wewe utachukua usukani ama unaonaje?
Praise God.
Amen.
Praise God once again.
Amen.
Tumpigie mchungaji wetu makofi. It has been a nice session na I hope kila mmoja wetu tunajifunza jambo. Sasa saizi ni ule wakati wa kuonyesha moves. Unaonyesha move yako, tunafuata. Kila mtu anatoa move yake. Kulikuwa na nyimbo, mchungaji amesema tutoe moves ya venye tutacheza. Alan ndo anajua hiyo nyimbo venye inaenda. Kitu chengine ningewashukuru kwa kuja katika ibada hii ambayo ni ibada ya vijana ya siku ya Alhamisi, na mmekuja kwa wingi na nimeona hata nyuso mpya, hata wengine hawajawahi manage lakini leo wamemanage. Congratulations to you all, na nafurahi nikiwaona mmejumuika mahali hapa na tuko katika hali ya pamoja. I thank God for that as your leader and also the other leaders. The other thing, kuna mkesha kesho. Dan ndo anajua huo mkesha uko wapi, but if I'm not wrong uko pale behind Spoonzoom, Voice of Grace. Hiyo hoteli ya Spoonzoom hapo nyuma. Tumealikwa katika ule mkesha na utakuwa mkesha mzuri sana. Kwa wale ambao hawajawahi preachiwa na Ambassador David, ashai kuja kupreach tukiwa lile kanisa la kule kabla tujahama mahali hapa, and he's a good teacher or a good pastor who teaches youth how to stay in the youthful life. Kwa hivyo msikose mkesha, tuungane mahali hapa, tuende mahali pale. The other thing ningependa pia kuongea ni kuwa tuko na ile ile siku ya Jumapili after kanisa. Nisingependa kuona mwanarika yoyote ameenda nyumbani. Ni kwa ajili ya semina ya district yenye tuko nayo mahali pale Gatitu. Niliwaambia msipoenda, mchungaji akifika baraza anaulizwa tulikuwa wapi, na yeye ndo anajibu maswali, na wakati huo hamko. Kwa hivyo na yeye ndo atahubiri siku ile ya Jumapili pale katika semina. Kwa hivyo tusipoenda tutakuwa tumemwangusha sana. Tupatikane kwa wingi, twende mahali pale. Kitu chengine, I guess matangazo yangu ni hayo tu. Pia kuna street worship yenye itakuwa connected pamoja na mkesha wa date 5. So tutakuwa na street worship siku mbili, date 4 na date 5 if I'm not wrong. Date 4 peke yake. So hiyo Thursday tutakuwa na street worship, hatutakuwa na fellowship. But bado tunawahitaji na tunahitaji kwa wingi. Hii Thursday yenye inakuja ya date 28 tutafanya open forum. Hatutahubiriwa, tutafanya open forum. Na juu that tunasema mambo ya trials and temptation in the book of James chapter 1 kuanzia verse 2, it talks about trials and temptation as the topic ama as the subtopic. So kila mmoja uende usome kuanzia verse 2 I guess hadi Hadi verse 18. Twende tusome kila mmoja wetu, tutakuja tukue na open forum. So wenye nitawachagua hiyo siku, mpange viti, msipange viti hivi, pangeni ikiwa circle. Ikiwa circle, mchungaji pia atakuwa kwa hiyo open forum. Kwa hivyo hapo kila mtu aende achambue vizuri. Achambue vizuri hizo verses kuanzia 2 mpaka 18. Uchambue pia ukilinganisha na other scriptures, na tutakuja tukue na open forum. So next Thursday si mahubiri, it's an open forum, na tunataka kila mmoja akuwe active na kila mmoja achangie, na usikose kukuja tafadhali. I guess hayo ndo niko nayo kwa sasa, na asanteni. Have a good night. Hatujamaliza. Alan, ukuwe wa kwanza kutuonyesha moves. Alan. Alan, ifuatwe na Dan, Roni.
Okay, ninajua kuna kitu ninaelewa nikiwa sometimes mna offer mature. Eh? Na sio vibaya, sivyo? Lakini bado kama mnataka kuniaccommodate, lazima mnionyeshe mimi ni mmoja wenu. Si ndio? Kama mtaofa mature, nitawahubiria alafu tena mnione nimetoka pole pole, hamtawahi niona hapa. So come up with a strategy muni accommodate. Si ndio? Sisemi tukoseane heshima, lakini bado msiofamachue. Si hiyo ni sawa? Nataka msimame. Kuna okay, saa zingine sijui ni kwa nini ni pastor anaelekeza mambo sana. Sijui kama wakati si yuko vile mnafanyanga. Hebu simameni. Tufanye sako. Tufanye sako na msikue bali mkuje mpaka hapa tuende hivi. Nafikiria ni vizuri tutoke kwa online. Hii ni kitu ya within the house, lakini bado unaweza ichukua kwa purpose ya kuonyesha wengine ambao hawakuja.